Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Heshima yako mzee.
Marhaba bwana.
Heri ya sikukuu ya Idi.
Alhamdulillah bwana, njema tu.
Mzima kabisa. Kwa majina ni nani na ni mkazi wa wapi hapa Morogoro?
Naitwa Rashid Rupia, mkazi wa Kionda.
Okay, sawa sawa. Wewe ni mdau wa michezo lakini una support timu gani?
Mimi mnyama.
Ah, Simba Sports Club.
Bwana.
Eh bwana, mnyama. Tuna story nyingi sana za kuziongelea siku hii ya leo. Kwanza tuanze na kitu ambacho kimetuleta hapa sisi Morogoro, ni kuhusiana na kurudisha kwa jamii mechi ya Kibwana Shomari na Dickson Job anakuja kucheza tarehe 30 uwanja Jamhuri hapo. Nyie kama wadau wa soka ambao mnapenda mpira wa miguu Morogoro, mnapokeaje hili?
Hayo tunapokea kwa furaha. Kwa furaha kubwa kwa sababu mkoa wa Morogoro muda mrefu hatuna timu ya Premier League hapa toka Mtibwa alivyoondoka kurudi kwao. Hatuna michuano kama hii ya wachezaji wakubwa daraja la Premier League kuja kucheza kwetu hapa. Kuwaona kama wao kina Mayele na wengine wengine wengi. Kwa hiyo tunafurahi na kuja kuhamasisha. Tunapokea kwa moyo mmoja. Tumefurahi sana.
Na isitoshe ni uwanja wa Jamhuri ambao watu wengi wanataka kuona maendeleo ya uwanja huu.
Yes, kabisa. Kabisa, kabisa.
Sawa sawa. Moja kwa moja tuongelee tetesi zinazoendelea sasa hivi za usajili. Kwa upande wa Simba tukiona kuna wachezaji kadhaa ambao wameachana nao. Alianza Okra akaondoka, wakaja wengine kama Erasto Nyoni, ameondoka Jonas Mkude. Sasa hivi story kubwa imekuwa kuondoka kwa Jonas Mkude, ndio magazeti yanakuwa yanaandika na tetesi ikisema yawezekana, yani yawezekana ikawa anatimkia kwenda Young Africans. Wewe kama mdau wa soka unalifahamu soka la hapa nyumbani, umeanza kufuatilia muda mrefu, unapokeaje taarifa hizi kama kweli ataenda kwa watani wenu pale Jangwani?
Hiyo ni kawaida. Unajua mpira sasa hivi umekuwa. Mpira sasa hivi umekuwa tofauti na zamani. Zamani mchezaji wa Yanga anacheza mpira pale Yanga kama kwa mapenzi, kwa moyo na kuipenda timu. Na wa Simba hivyo hivyo anacheza kwa moyo kupenda timu yake. Lakini sasa hivi mpira umekuwa, mpira ni ajira na ni kawaida hiyo. Maana kama unaona Saidu kaja Yanga kakaa, wakamwacha Yanga, sasa hivi yuko Simba. Na yeye Mkude kama alikadhalika kama hivyo. Si wa kwanza hivyo kutokea vitu kama hivyo. Wachezaji wengi tunakuta anakuja Simba anacheza, anaachwa Simba anakwenda Yanga. Si kama mbaya Mkude. Mkude ni mzuri. Na kaitumikia Simba pale miaka 13. Na hata yeye mwenyewe amekiri hilo kama mimi klabu Simba sitosema vibaya hata siku moja, na nitarudi tena Simba. Kama nikiwa mwanachama, nikiwa mpenzi, nikiwa kiongozi, hata katika uongozi baadaye kwenye Simba nitarudi, ni klabu yangu ilionilea, ni nyumbani Simba. Kwa hiyo kwenda Yanga ni kawaida. Ni wengi kama hivyo kipindi kile kina Mohamed Hussein Machinga mchezea Simba, Said Mwamba Kizoto alikuja akachezea Simba katoka Yanga, Gaga katoka Simba akaenda Yanga, ni kawaida, ni kawaida.
Kwa Mkude imekuwa kubwa sana kwa sababu labda amekaa muda mrefu sana kwenye klabu tangu akiwa timu ya vijana.
Kabisa. Unajua Simba na Yanga ni klabu kubwa. Kwa hiyo lazima Mkude atazungumza, sababu Mkude kwanza ni star, mchezaji mkubwa, ni star. Kwa hiyo lazima itakuwa hivyo.
Turudi kwa upande wa Simba Sports Club, msimu uliopita wamekosa makombe yote tunaweza kusema hapa nyumbani, lakini pia walikuwa wana matarajio yao, malengo ambayo wamejiwekea kwenye michezo ya kimataifa, michuano ya kimataifa, kwenda hatua hata ya nusu fainali, wameishia robo fainali. Unadhani kitu gani kimewafelisha Simba Sports Club kwenye msimu uliopita?
Simba kilichowafilisha ile ni raundi ya kwanza walikuwa wanasuasua kwa sababu toka alivyoondoka Mugalu walikuwa hawana namba 9 pale. Wote walikuwa ni viungo na Boko alikuwa ndo kaanza na majeruhi. Kwa hiyo sasa inabidi Phil ndo awe mfungaji wao. Na ikaja Phil naye akaja akaumia. Lakini raundi ya pili wakaongezwa wao kina Bareke, wakaja kuleta msimko mzuri katika Simba. Raundi ya pili wamefanya vizuri, lakini walifeli raundi ya kwanza. Ndio maana unakuta katika ligi Simba imefungwa mechi moja tu.
Nyingi imedraw. Na kwangu mimi haijafanya vibaya kwa sababu imeshika nafasi ya pili kwenye klabu bingwa, imeingia robo finali. Imeishia robo finali na haikuishia vibaya. Imetolewa kwa mikwaju ya penalti. Imefanya vizuri tu. Tofauti tu hawakuchukua kikombe.
Sawa sawa. Sasa hivi sasa mwalimu, kwa sababu kipindi cha nyuma tumeona Simba imekuwa na makocha wengi sana kwenye msimu uliopita, lakini msimu huu mwalimu anaanza akiwa na timu yake na usajili pia ukiwa unafanyika yeye mwenyewe yupo. Labda unaona matarajio ya Simba kwenda kufanya vizuri msimu unaofuata?
Sana. Hilo Simba wameligundua viongozi wetu wa Simba kwamba walifanya mistake kwa sababu mwalimu alikuwa hakai na mwalimu muda mrefu. Kwa sababu kila mwalimu akija anakuja na falsafa yake. Ndio maana alivyokuja Robertinho wao kwa alivyoingia katikati ya msimu na Simba ikawa imebadilika. Ingawa Mgunda alitoa vizuri huku, lakini ikawa imebadilika zaidi. Sio kama Mgunda alikuwa ni mwalimu mbaya. Kwa hiyo nawapongeza viongozi wa Simba kwa kuligundua hilo, kumwachia Robertinho aendelee na programu zake, kwa sababu hata Yanga waliwini baada ya huyu Nabi kukaa muda mrefu. Kukaa muda mrefu. Kwa hiyo Yanga ndio ikawa imepata muunganiko mzuri. Sasa na Simba naye Robertinho kubaki ni kitu kizuri sana. Kitu kizuri, na naamini mwaka huu Simba itafaa vizuri. Na hata Yanga kwa sababu anakuja mwalimu mwingine, ana falsafa zake. Yeye hajafanya usajili. Kwa hiyo kidogo Yanga watayumba yumba kidogo katikati hapo, kutokana na mwalimu anakuja na mfumo wake na muda mfupi hapa.
Unaona yale yale ya Simba yanaenda kujirudia tena.
Yatarudi. Yatarudi. Ingawa watu wanabisha, lakini yale yatarudi. Sababu kila mwalimu anakuja na atasema huyu si katika mfumo wangu, huyu si katika mfumo wangu. Kama unakumbuka yule mwalimu aliondoka Simba yule alivyokuja, alisema kina hao kina Chama si katika mfumo wake, ikawa kidogo kuna taharuki. Kwa
Hata Robertinho alipokuja naye aliona Chama yuko kwenye
hiyo Chama si katika mfumo wake, wengine akawaingiza kwenye mfumo wake. Basi ndio hivyo, kila mwalimu anakuwa na falsafa yake.
sawa sawa. Nabi bwana ametimka Yanga, ameenda Kaizer Chiefs. Kulikuwa na hizo tetesi, lakini bwana jana Kaizer Chiefs ametambulisha kocha mpya na sio Nasreddine Nabi. Kwa hiyo Nabi ile dili amekosa kutokana labda na kile ambacho alikuwa anakihitaji na ile klabu kwenye uongozi hajatimiza. Labda unaona hiyo nafasi ya Nabi kurejea kwenye ligi ya Bongo ipo?
Nabi hata kama asingetakiwa na Kaizer Chiefs, Nabi yeye mwenyewe alishasema kwamba walivyokutana na Yanga, walivyokwenda kwa Mama Samia kuaga wakati anakwenda finali ya pili kule Algeria, alimwambia Mama Samia, naondoka Yanga, sababu Nabi ni mwalimu mkubwa na ana ofa nyingi. Ana ofa nyingi, ashindana na wale, atakwenda sehemu nyingine na atapata timu tu. Ni mwalimu mkubwa, mwalimu mzuri. Hawezi kukosa timu. Si unajua dhahabu hata ukipaka tope inang'aa bwana. Ni mwalimu mzuri Nabi.
Neno la kuambia sawa wadau wa sports, wadau wa soka wa hapa Morogoro ni lipi? Then tukiangalia Juni 30 hapo kuna huu mchezo ambao unakuja ambao utaleta wageni wengi. Tutaona wachezaji wa vilabu vyetu vikubwa hivi, wakina Faisal watakuja wakina Dickson Job kutoka hapa nyumbani, Bwana Shomari, wakina Beno Kakolanya, Engineer Hersi mwenyewe atakuwepo na atacheza mpira hapa. Una lipi la kuambia wadau wa soka?
Wadau wa soka, kwa sababu Morogoro ni mkoa ambao umetoa wachezaji wengi. Ukizungumzia soka la nchi hii, Morogoro huwezi kuiweka pembeni.
Kweli kabisa.
Sasa wadau wa soka wa Morogoro hawa, Mungu aliwabariki kwa na kipato, washirikiane tupate timu kama zamani ilikuwa Reli hapa Mseto wakati huo, na ikachukua ubingwa wa Tanzania Mseto. Ndio Morogoro, kwa sababu Morogoro tushachukua ubingwa wa Tanzania. Mseto ulichukua hapo miaka ya 70. Kwa hiyo sasa Morogoro imepotea. Kwa hiyo wadau wa Morogoro washikamane kama mikoa mingine. Unaona kama Kigoma sasa wamerudi katika Premier League. Washikamane, tushikamane, turudishe mkoa wetu kama zamani. Kwa sababu vijana hapa wenye vipaji wapo, ndio wao kina Mkude, kina Kibwana, kina Jobu, wengi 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 ambao kina Kichuya au kina Manu, wote kutoka Morogoro. Umeona bwana? Tushikamane, turudishe enzi yetu ya Morogoro ya zamani. Maana Mtibwa wameshaondoka mrudi kwao. Si hapa tuna ligi.
Ndio uwanja ambao uko karibu hapa.
Na uwanja uko karibu na mkoani hapa. Inawezekana mkoani kwa hakuna timu, timu iko Mtibwa huko Manungu. Wilayani Mvomero huko. Wamo ndio hivyo. Tushikamane, tuache unafiki.
Turudishe Morogoro ya zamani. Tupate timu japo moja ya kuja kuangalia hapa. Simba wanakuja tunawaona, Yanga wanakuja tunawaona, Azam wanakuja tunawaona, lakini sasa hivi hakuna tena. Sasa hivi hakuna, Morogoro imefifia. Kwa hiyo hao kina Kibwana wanapofanya wafanya jambo zuri. Wanakutanisha wadau wa soka na kuona burudani hapa. Maana wengine kina Mayele hatujaona kuja kukanyaga Jamhuri hapa. Kwa hiyo wakija atakuwa mzuri zaidi. Mzuri zaidi.
Asante sana bwana kwa time yako.
Asante sana, asante sana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.